Ndugu wapendwa katika Kristo, natumaini barua hii itawakuta wote wakiwa wazima, wamezungukwa na upendo usiobadilika na neema ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Katika nyakati hizi zenye changamoto, nimehisi wajibu wa kuwafikia nyinyi, ndugu waaminio, kwa maneno ya kutia moyo na kukumbusha upendo wa kudumu ambao Mungu anao kwetu. Katikati ya kutokuwa na uhakika na majaribu ya maisha, mara nyingine ni rahisi kuhisi kulemewa na kukata tamaa. Hata hivyo, tusisahau ahadi iliyopo katika Warumi 8:28 inayotuhakikishia kwamba mambo yote yanafanya kazi pamoja kwa wema wa wale wanaompenda Mungu na waliokuitwa kulingana na kusudi lake. Baba wa mbinguni anaandaa kila jambo la maisha yetu, hata wakati inavyoonekana kuwa chaotiki kwetu. Na wasihi mpate nguvu kutokana na maneno ya Zaburi 46:1, 3. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso, moyoni mwa bahari. Kwa hali yoyote ile tunayokabiliana nayo, Mungu ndiye kimbilio letu na chanzo chetu cha nguvu. Tuchukue faraja na hakikisho hilo katika tabia yake isiyobadilika. Upendo kwa Mungu ni kama nanga inayotuimarisha katika bahari yenye dhoruba ya maisha. Upendo wetu kwake hautegemei hali za nje, bali unachimbuka katika ukweli wa neno lake na wokovu tuliupokea kwa njia ya Kristo. Tutunze upendo huu, kwani ndio unaoshinda hofu na kutuimarisha wakati wa majaribu. Katika 1 wa Korinto 16:14 tunakumbushwa kufanya kila kitu kwa upendo. Hii ni pamoja na uhusiano wetu na Mungu. Tunapofurahi, tuache upendo wetu uwe wimbo wa shukrani. Tunapohuzunika, iwe sala ya faraja. Hali yoyote ile, upendo wetu kwa Mungu unapaswa kuwa kichocheo cha maisha yetu. Tunapopita kwenye changamoto za ulimwengu huu, acheni upendo wetu wa pamoja kwa Mungu uwe ushuhuda mzuri kwa wanaotuzunguka. Kwa umoja wetu na imani thabiti, tunadhihirisha nguvu ya mabadiliko inayotokana na upendo wa Kristo. Tukumbuke kwamba hatuko peke yetu. Sisi ni sehemu ya familia kubwa ya waamini duniani kote, na kwa pamoja tunaweza kushinda vizingiti vyote. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote ilinde mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Wafilipi 4:7. Wekeni mwali wa upendo kwa ya Mungu ukiwaka sana, na iwe mwanga wa tumaini katika kipindi cha giza. Kwa upendo na maombi kwa kila mmoja wenu,